Hapa na mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii na wote tuliohusika hapa. Mimi kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kutukutanisha hapa, lakini nimpongeze sana Rawan kwa kuwa mwanamke wa kwanza mdogo kupita wote kutoka Afrika kupanda mlima Everest. Mwanamke wa kwanza mdogo kupita wote kutoka Afrika kupanda mlima Everest. Kubwa zaidi sisi kama mwana Arusha, hili jambo limetupa heshima sana kwa mkoa wetu, na tutaomba tu wizara na taasisi hizi zitusaidie, Arusha ikiwa kama ndio habu ya utalii nchini, tuweze kuona jinsi gani tunashirikiana na Rawan na wengine katika kutangaza utalii wa nchi yetu. Hilo ndio kubwa, lakini nisiwe msemaji sana, nikupongeze sana Rawan na tunakushukuru sana wana Arusha kwa heshima uliotupa.
Abdul Karim Dakik. Ninafurahi kubwa sana kurudi nyumbani Tanzania leo nikiwa salama na mwenye afya njema. Nimepita changamoto na hatari nyingi katika safari yangu ya kupanda mlima Everest, lakini kilichonipa nguvu ni kuona nina wajibu wa kulipa taifa langu la Tanzania heshima kwa kufika kilele cha mlima mrefu zaidi duniani nikiwa msichana mdogo kutoka bara la Afrika. Na ninafurahi bendera yangu amerudi nyumbani na nataka kuimpe hiyo summit kwa watu wote hapa Tanzania, na ninafurahi sana kuona watu wote hapa kuangalia mimi na
Na mafanikio hayo. Haya.
asante sana. Shian.
Changamoto, challenges you meet. Speak English, no problem. Speaking kama takuwa na uhuru, ongea.
Nimepita na changamoto nyingi kupanda mlima Everest. Ni baridi sana, storm sana, na unaweza kuona hiyo nimepata kwa sababu ilikuwa baridi sana na upepo, na iko challenges nyingi, bas nimefurahi nimeweza kufika kilele na rudi na salama.
Ndugu rasmi, jina langu Abdul Karim Dakik na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na familia yangu tunashukuru Mungu kushuhudia siku hiyo ya leo ambapo mtoto wetu Rawan Dakik anarejea nyumbani salama akiwa amebeba heshima kubwa kwa nchi ya Tanzania kuweka historia ya msichana wa kwanza mdogo kwa umri ya miaka 20 kutoka Tanzania na bara la Afrika katika kilele cha mlima mrefu duniani Everest. Leo tunampokea Arusha, ni kweli leo tunapokea Arusha, lakini furaha yetu kubwa zaidi ilikuwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 5 2021 asubuhi ya saa 12 dakika 20 ambayo ni Nepal time. Okay? Sawa sawa na masaa 9 na dakika 35 kwa saa ya Afrika Mashariki. Okay. Alikofika katika kilele cha mlima Everest akiwa salama na kuweka bendera ya nchi ya Tanzania ambayo ilipepea kusalimia dunia na kumwambia Tanzania tupo. Narudia, ambayo siku hiyo amepeperesha bendera ya Tanzania, okay, kutangaza Tanzania kwamba katika dunia nzima Tanzania tupo. Bendera hiyo pia atuma salamu kwa wananchi ya Tanzania na anatuma kwa nchi ya Tanzania na wananchi wake kutokea juu ya kilele hicho ikisema kazi inaendelea. Nina washukuru wa Tanzania na watu wote tunamjua hatusijua walioomba na kumkatia mtoto wetu Rawan Dakik kheri katika safari yake ya kupanda mlima na hasa kwa maombi katika hatari nyingi alizokutana nazo wakati anapanda mlima Everest. Sisi familia tutafurahi kuona Rawan anaendelea Anaendelea kutumika ili kutangaza nchi ya Tanzania duniani, hususan katika mambo ya utalii, upendo na amani. Pia kuhamasisha utalii wa ndani na michezo ya upandaji mlima kwa vijana wa Tanzania na kushiriki katika michezo mbalimbali ya upandaji mlima duniani atakayoendelea kukitangaza na kileta heshima nchi ya Tanzania na kutaka kupeperusha bendera ya nchi yetu juu ya vilele vyote saba. Tunamshukuru Mungu, tayari amepanda mlima sita katika ndoto yake ambaye ni milima saba. Ndoto yake ambaye ni milima saba ameshafanikiwa sita, bado moja. Kazi iliyobaki ni kupeperusha bendera ya Tanzania katika kilele kimoja tu cha mlima Denali chini ya urefu wa mita 6194 iliyoko Alaska katika bara la Amerika Kaskazini. Jambo hii ya mwisho nataka watu kufahamu, ratiba yake ilikuwa yeye kushuka baada ya kumaliza ile ya Everest. Okay? Atapumzika kama wiki moja, anaanza safari yake hatua ya mwisho, kupanda ile mlima ya mwisho. Lakini changamoto ambayo imepata wakati ilikuwa anapanda mlima ya Everest amesababisha ile ratiba imeharibu kidogo, imesogea mpaka miaka 2022 ambayo ni muda fulani tu, sio kwamba wewe utaamua leo anataka kupanda anapanda. No, iko kipindi fulani ambayo inaruhusiwa watu kupanda hiyo mlima ya Everest. Okay, hiyo kitu amesababisha kidogo amechelewa. Kwa mapenzi wa Mungu, Rawan atapanda mlima huu wa saba mwezi Juni mwakani 2022 wakati wa likizo ya masomo yake. Ataendelea masomo huku akiwa na fursa kutosha kukamilisha malengo iliyojiweka. Kwa niaba ya familia yangu na Rawan Dakik, tunapenda kusema kwenu mafanikio haya ya Rawan Dakik ya kuweka rekodi ya kupanda mlima mrefu duniani akiwa msichana wa umri mdogo zaidi kutoka Tanzania na bara la Afrika ni zawadi kwa Watanzania wote.